Wewe ni rafiki yangu muda mrefu sana. Sikuwahi kufikiri kama ungefikia hatua ya kuchovya asali kwenye mzinga wangu, na bado ukanipa maneno ya fedheha ya kunikejeli na mafumbo, ili mradi uonekane kwamba wewe ni mwanaume rijali kuliko mimi kwa mke wangu. Nimekuvumilia sana, lakini mpaka nimefikia hatua hii, ujue imefika mwisho. Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia na hakuna njia mbadala. Lazima nikufanyie kile ulichokuwa ukimfanyia mke wangu.
Duli, lakini mimi mwanaume mwenzio ujue. Alafu mimi nimeshakosea. Naumia kichizi, yani nisaidie ndugu yangu. Lakini hicho ambacho unachotaka kunifanyia sio haki kwa kweli. Leo utakaponifanyia hicho kitendo, yani jamii mimi itanichukuliaje? Muogope basi hata Mungu.
Ulimbo, tatizo lako wewe ulijifanya mwamba, kumbe wewe ni mwamba ngoma tu. Ukajitapa kwa jina la mzee wa Ndonga, kila mtu anakujua. Ndio sifa yako na ndio heshima unaotaka kuiweka hapa kijijini. Wewe ni mtu mzima, kama umefikia umri wa kukua, tafuta mwanamke mmoja, ishi naye, muonyeshe urijali wako, ili atambue kwamba kweli wewe ni mzee wa Ndonga. Sio kwa kila mwanamke. Ona, umefika mpaka kwa mke wangu, tena bila kujali urafiki wetu. Ulimbo, mimi nafikiri unapoteza muda. Mimi nahitaji nikusaidie, au hutaki niondoke?
Basi nisaidie. Abdul, nisaidie. Naumia. Nateseka mwenzio. Sawa bwana. Kama unaamua kutaka kunifanyia ujambo, nifanyie tu. Fresh. Lakini mimi binadamu mwenzio, alafu mimi mwenzio.
Ulimbo, nimekusamehe.
Kwa hiyo hautonifanyia tena hichi kitu?
Siwezi kufanya kitu kama hicho kwa mwanaume mwenzangu. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Nimefanya hivi makusudi ili iwe fundisho kwa wapuuzi na wajinga wengine wote wenye tabia ya kishenzi kama wewe. Afu isitoshe Ulimbo, hili jambo limeumbwa kwa ajili ya sisi na wanawake, sio sisi kwa sisi wanaume. Hivyo siwezi kuthubutu kufanya uchafu kama huo. Namuogopa Mwenyezi Mungu, Ulimbo. Na wewe ulipaswa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Safia ni mke wangu, si haki yako.
Asante sana brother. Asante sana, nashukuru sana. Asante sana, sina la kuongea ila nimejifunza, sitorudia tena, ila naomba basi nisaidie nipone.
Usijali, baada ya muda utaona maumivu yanaisha.
Asante. Nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Wewe ni binadamu wa tofauti sana. Leo ningepoteza utu wangu, ingeniumiza, sijui ingekuwaje, lakini nashukuru pia. Najua nimefanya mengi sana mabaya kwako. Yaani kila nikikaa nikikumbuka hiyo picha ndo inanijia. Kuna wakati najuta. Najuta kabisa, najiona kama mimi sio binadamu ambaye nastahili kuishi katika ulimwengu.
Usijali Ulimbo, nitawaambia watu hakuna chochote nilichokifanya. Nimekusamehe.
Nashukuru.
Najua nilikuwa naenda kuiaibisha familia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu mtoto wa kiume kuingiliwa na mwanaume mwenzio ni jambo kubwa sana. Unajua moyo wangu wote ulikufa ganzi na sijui ningeiweka wapi sura yangu. Lakini namshukuru sana Abduli, alikuwa na moyo wa kibinadamu. Laiti kama Angeweza kunifanyia lile tendo, mimi nasema ningeweza kujiua kabisa. Lakini namshukuru kwa kunisamehe. Nimejifunza pakubwa sana. Tena nimejifunza leo na kesho. Na mimi nataka niwe balozi kwa wenzangu wote ambao wenye tabia za kutembea na wake za watu. Kuwa mke wa mtu ni sumu. Mke wa mtu sio jambo zuri. Mara moja unaweza ukaja ukaaibika. Mjomba, nisamehe sana.
Naam. Mjomba, nadhani huyu mwanamume mwenzako ana huruma ya pekee. Hakuweza kukutendea kitendo ambacho alichokuahidi. Nasema hivi, sisi wanaume tumejaa na tamaa. Hata mimi nina tamaa, lakini nasema kuanzia hii leo naomba mjomba, tendo hilo uliache. Mapoi, Wise, Queen, Kisono, mimi huyu nitamchukua kwenda naye nyumbani kwangu.
Naam mjomba.
Akikaa hapa anaweza kajua, aidha kwa kujinyonga, aidha kwa sumu. Sawa familia yangu?
Sawa mjomba.
Mimi nitamchukua nitaenda naye. Na wewe unapokwenda huko uwe balozi, uwe shule ya kuwafundisha wenzako. Mwanamke wa mtu ni sumu, mwanamke wa mtu sasa na moto unapokunguza, mjomba wangu.
Mimi niseme jambo moja. Abduli amenisamehe, lakini kiukweli hata nikimwangalia sasa hivi namuonea aibu, na naona aibu kijiji kizima hichi. Tayari wameshaanza kunitafsiri tofauti. Watu hawaniamini tena kwa wake zao. Kwa hiyo mimi binafsi nitaondoka na mjomba, nitaenda kuishi naye huko ambako anakoishi yeye. Nataka ngatulize akili yangu na mimi.
Sawa, mimi nafikiri hakuna tatizo. Mimi nakupa baraka zangu, nenda, ila tu unatakiwa ukaishi vizuri huko. Acha kabisa hii tabia.
Kaka Ulimbo, tuahidi sisi familia yako hapa. Unapoenda tabia zako za huku uziache huku huku, kule kuna miji ya watu usiende kuonyesha tabia mbaya.
Mimi ni waahidi ndugu zangu, huko ninakokwenda ni sehemu salama na nitabaki kuwa salama, kwa sababu tayari nimeshabadilisha tabia na mwenendo wangu wote wa maisha. Kitu kikubwa ambacho nataka nikifanye, nikifika huko kwa mjomba, nitajitahidi kufanya kazi kwa nguvu zangu zote, lakini pia nitatafuta mwanamke tena nioe, ili na mimi nitengeneze familia yangu.
Kakaangu Ulimbo, mimi nakupa baraka zangu nikiwa kama dada yako. Tabia zako uziache huku huku, huko unapoenda ukaishi maisha mengine.
Dadangu, nafikiri tena narudia aibu ambayo nilikuwa nataka nikute hapa. Mimi naogopa kupigwa ndonga na mwanamume mwenzangu.
Kaka Ulimbo, sema ulisurubika. Nafikiri hapa kidogo cha kujifunza unacho hapa.